Yes, is your boy Ben Skills 47, nimekutana na mwanangu mmoja hapa. Yes, naomba jitambulishe mwenyewe eti bro, kwa jina unaitwa nani?
Mi kwa jina naita Kelvin. Yeah, Kelvin Naxon ndio jina langu popular linalotumika.
Ya, kote yani IG wapi na wapi huko?
IG unaweza ukanicheki kwa sababu actually mimi ni DIT student na ni mwaka wa nne nategemea kumaliza hapo. Unaweza kule naitwa Engineer Kelvin Mwakitalo. Yeah, platforms zote naitwa Engineer Kelvin Mwakitalo.
Ah, basi maengineer siku hizi tunapoa.
Ah, kawaida, si unajua zama zinabadilika rafiki yangu.
Hatubahatishi.
Hamna kawaida, si unajua kujikeep smart, unaweka smart kila sehemu, engineering smart, kuvaa smart, nimezoea hivyo hivyo ni
Sema naona engo zimezingatiwa nini?
Enda pole pole. Cool down.
hamna kawaida tu bwana. Si unajua?
Kwa engo jumla na uchebe vipi, cost inakuwaje?
Hey, y'all, come look at this.
Ah, Engo na Uchebe, kuna mwanangu mmoja anaitwa Swahili Cats pale Mabibo, yupo kwa Chichi pale. Ni teni tu rafiki yangu.
Anaumiza.
E, sana sana mnyama kinoma.
Bwana vipi lakini umechukua fomu ya Miss na Mr DIT?
Ah, sasa kwa sababu mambo yamekuwa mengi mengi, si unajua mwaka wa nne project mambo nini kibao. Ah, sijafuatilia bado, lakini niko kwenye hizo harakati nafuatilia fuatilia kwa sababu sija dips, unajua mechanical tena mambo kibao, lakini itatokea kwa influence naweza nikachukua au nikafanyaje, itategemeana tu na shida ni muda rafiki yangu, si unajua
So influence. Basi acha mimi nikupe good news sawa.
yeah.
Mimi naona kabisa una deserve kuchukua hiyo fomu. Unaona alizungumziaje?
Alafu mnisikilize dakika 2 tu, naimba wimbo wa taifa.
Na appreciate kwamba kwa kuona kwamba mimi ninafaa, umeniona hivyo, ni jambo jema, kwa sababu kitu cha kwanza watu wakisha ku appreciate unatakiwa utake action. Kwa nini watu wameku appreciate wanafanya hivyo? Kwa na take it positive kwangu mimi, then naweza nikaangalia nikachukua. Kama umeona nafaa, inawezekana watu wengi wanaona nafaa, lakini hawajaniambia, you never know. Na mimi sijajiona pengine nafaa, sijaona kitu chenye kipo ndani yangu, so I can do it sometime.
Ndio. Yes, vipi lakini ile Miss na Mr DIT ya mwaka jana uliifuatilia?
To be honest, sikufuatilia kivile, lakini kwa sababu mambo matangazo nayaona actually na najua time ambazo zinafanyikaga, lakini siku keep into consideration kivile sana, kwa sababu sio mambo ambayo nilikuwa nimededicate sana na sikujua sana, lakini kwa saizi naona nayafuatilia.
Sawa.
There'll never be another like him. Enjoy him while he's here.
Yes. Lakini unamfahamu Miss na Mr DIT wa mwaka jana?
Na mwaka jana kwa picha, kwa sura maybe Mr sidhani, lakini Mrs nadhani nilimuona.
Yes. Basi kama unavyowaona wale pale wa mwaka jana Miss na Mr DIT waliumiza sana, walishine sana kama unavyoona sawa. Sasa I promise you ya mwaka huu itakuwa zaidi ya ile ya mwaka jana. You can imagine itakuwaje bro?
Ah, kama mna promise itakuwa zaidi ya mwaka jana, kwa sababu na mimi niliona jinsi ya mwaka jana ilivyokuwa lit, watu walishine fresh. Kama kuna maandalizi zaidi hapo, I think itakuwa big up sana.
Yes, maandalizi ni makubwa, investment ni kubwa. Kwa hiyo cha kutaka mimi ambacho sasa nataka nikupe good news kwamba jitahidi mwambie mwenzio ambao unaona ana deserve na wewe pia napenda sana uchukue form sawa, ili kusudi siku tukiamua kulifanya jambo letu DIT always tunalifanya kwa ukubwa zaidi. Au unasemaje bro?
Yeah, ni jambo kubwa kwa sababu it's one of the thing ambacho kinatuunganisha watu wa DIT.
The economy is doing wonderfully.
Kwa sababu tunakutana na watu wa kozi mbalimbali, kwa sababu umezoea. Kwa mfano mimi ukinikuta na wanangu, always niko na wanangu wa mechanical, si ndio? Lakini kwenye hizo issues utakutana na watu wa kozi nyingine, kuna electrical, sijui mining, wapi na wapi, mtashare different ideas. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuunganisha wanafunzi, si wengine ambao tukutanage maybe kwenye issues zingine, lakini kwenye issue kama hizo mnaweza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatengeneza unity, love, ndio hivyo.
Basi sawa, mimi naomba tumalizie kwa swali moja la kigaigai kutoka kwa Mr. DIT Finest. Eh bwana, wewe Mnyamwezi naona ushaonaga watu wakipoa nini na nini, amevaa suruali, ile suruali akiishusha mpaka hapa chini tunasema amevaa kata K. Unaona ile K pale ina maana gani?
Hey, y'all, come look at this.
Je, anacheka kwa nini?
Maybe mimi nadhani kata kiuno, yeah.
Eh, kata?
Kata kiuno.
Kata nini?
Kata kiuno.
Kwa mwanaume anakata viuno au si?
Ah, hamna, sikata kiuno chini ya kiuno babu.
Eh.
Eh, mimi nadhani kata kiuno kuna yeah.
Basi sawa, asante sana, nashukuru mwanangu, chao, nimepata nafasi ya kukutana na wewe, more appreciation sana.
Shukrani sana.
Chao.
Poa poa.